Yes, tukiwa katika bado kwenye uwanda wa Bongo Flava ama kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, moja kati ya wasanii ambao huwa wanaimba nyimbo za hisia zaidi na kuweza kuvutia watu wengi, huwezi kumsahau Diamond Platnumz. Moja kati ya nyimbo ambazo pia alikwisha kufanya poa, ambazo hazikuwa na kelele nyingi, lakini pia zilikuwa za taratibu na ujumbe wa kutosha, ni nyimbo ya Tapita pamoja na Zuena. Ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zilikuwa zina ujumbe mkubwa zaidi ambao ulikuwa umebebwa ndani yake, lakini pia watu wengi walionyeshwa kupenda na aina ile ya muziki, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanatumia katika dedication zao ambazo walikuwa wanazifanya, huenda kwenye kupost au kwenye events tofauti tofauti ambazo pia zilikuwa zinahusisha. So Platnumz mwaka huu pia mwaka 2025 amekuja na nyimbo yake ya Moyo, moja kati ya nyimbo ambayo pia inaonekana kwamba ina hisia kali, lakini pia inazungumzia vitu ambavyo tunaishi navyo kwenye uhalisia kabisa wa maisha. Ukipita kwenye Insta story yake kuna baadhi ya video nyingi sana ambazo ameweza kuisha kuziposti, lakini pia kuna video moja ambayo nimeipenda pia, kuna video ambayo ameonyesha kuna baadhi ya wazungu fulani walikuwa wameenda garage, wamepeleka gari yao iweze kutengenezwa. So akawa amepitishia wimbo wake ule kutokana na wale ambao walikuwa wamekwisha kupeleka lile gari, inaonyesha kwamba wao ni matajiri, lakini yule mtu ambaye alikuwa analiosha gari alikuwa ni maskini na wafukara, na wamekaa pembeni wakimwangalia akiosha huku wakimcheka kwa kejeli kabisa. Ndio nyimbo hiyo imekuwa ikiwa inapiga kwa mbali kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu pia huenda kwa kuna baadhi ya vitu wanatamani kuvipata, lakini inakuwa ni ngumu kwao. Lakini pia siku hiyo hiyo ya jana kuna video clip ambayo pia imeonekana ikivuma sana kutokana na Diamond Platnumz akiwa location, ikionekana kwamba yuko katika stendi ya Mbezi Magufuli akiweza kuandaa nyimbo yake ya Moyo. Watu wengi wamekuwa wakimshangilia, lakini pia kuacha shughuli zao nyingi zaidi. Tunajua kabisa pale kuna shughuli ambazo huwa zinaendelea endelea, kuna kina baadhi ya machinga ambao wako pale, kuna baadhi ya kina mama ambao wanauza tambi, wanauza juice, wanauza maji na vitu vingine kibao. Waliweza kusitisha vitu hivyo na kuweza kumwangalia Diamond Platnumz, na hii inaonyesha kwamba ni ana nguvu kiasi gani ya ushawishi mpaka watu kuweza kuacha shughuli zao na kuweza kumfuatilia. Lakini pia kuna mshikaji mmoja ambaye pia alionekana alikuwa ameshika mpira, then akampatia Platnumz baada ya kuushika vile kauchezea kidogo, then akamrudishia. Hii inamaanisha kwamba bado ana upendo pia na mashabiki zake, lakini pia shabiki aliweza kujisikia vizuri kabisa mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kushika mpira wake na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia huenda kwamba kuhisi kwamba bodyguards wanaweza kawa wanawazingua hivi vitu kama hivyo kibao, kuweza kuwazuia kuweza kusherehekea au kuweza kufurahia na msanii wao ambao wanakuwa wanampenda. So much love ambayo pia amekwisha kuionyesha hapa Platnumz imeonyesha ni kwa jinsi gani kwamba mashabiki wa muziki lakini pia na wasanii wanaishi katika maisha mazuri, lakini pia na vitu vingine vinakuwa sawa kabisa. Diamond Platnumz anaonyesha kwamba video hii itakuwa na ukali wa namna gani, lakini pia ukiisikiliza mwenyewe unahisi kwamba ni video itakuwa ya aina gani. Kila mmoja anaisubiria kuona itakuwa ni nyimbo kali kiasi gani, kwa sababu watu wengi wameonekana wakifanyia challenge nyingi zaidi huko TikTok, Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Imekuwa inavuma na kuruka kinoma noma. Ziladi kabisa, that's my name kwenye Instagram, Facebook pamoja na Insta, unatupata kama Wabobezi TV.